Umechaguliwa na umeandikwa. Kwa nini nasema hivyo? Fikiria wewe ni mtu wa kawaida kabisa katika jamii. Umepata mwaliko kwenye tukio moja muhimu sana. Inaweza kuwa ni tafrija ama onyesho ama mechi ya mpira, lakini upataji wako wa ile fursa haukuwa na vigezo kabisa. Umetokea kuwakilisha zaidi ya maelfu ya watu. Huenda mlihitajika watu watano tu, na wewe ukabahatika kupata kadi moja miongoni mwa wale watu watano. Hukutoa fedha, hukupeleka jina. Ni nafasi tu ya upendeleo ulipata kwa sababu waandaaji waliona unafaa. Lakini chukua picha hiyo, igeuze upande mwingine. Kumbuka mama mmoja katika historia ya Biblia ambaye tunaambiwa alikwenda kushtakiwa kwa Yesu kwa sababu tu alikutwa na zini. Lakini kwa ufundi ambao Yesu alikuwa nao, akageuza mashtaka, wastaki wakawa wakosaji, waliojiona ni walimu wakajiona wanafunzi, waliojiona ni masinia wakajiona ni majunia, kwa sababu Yesu alimchagua yule mama na akaandika kitu ambacho wale wengine walijiona wamepungua sana. Unajua, hata wewe ndani ya mwaka huu kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unayafanya katika kazi, lakini kuna watu waliokuwa wanakesha wakikushtaki. Wengine wanakushtaki kwenye kazi, wanakushtaki kwenye familia. Kila siku maneno yanakuja kwenye ndoa yako, yanakuja kwenye kazi unayoifanya, yanakuja kwenye biashara unayoifanya. Ni vurugu mwanzo mwisho. Lakini pamoja na misukosuko yote hiyo, habari njema ni kwamba wewe umechaguliwa na umeandikwa. Mwaka huu unakwisha ukiwa bado uko hai na unapata nafasi nyingine ya kuona mwaka mwingine. Ni nafasi ya pekee sana. Jambo ambalo unatakiwa kufanya ni kukumbuka yule mama. Baada ya mkasa ule, aliondoka na kwenda kutenda vema. Mungu anapokupa nafasi hizi za upendeleo ambazo hukuwa umeziomba wala hukuzilipia, ni wajibu wangu mimi, ni wajibu wako wewe kuzitumia vizuri ili kuleta manufaa kwa watu wengine, kwa sababu hatujui kama tutapata tena upendeleo huu. Huenda ikaja ikawa ni nafasi ya mwingine, mimi nisiwepo ama wewe uwepo. Unapojipanga kwa ajili ya mipango ya mwaka 2022, kumbuka maneno haya: nimechaguliwa na nimeandikwa. Mungu akubariki unapojipanga kwa ajili ya mwaka unaokuja. Mtangulize Mungu, naamini panapokuwa na Mungu hakuna linaloshindikana. Yale ambayo ulidhani yameshindikana mwaka huu, mruhusu tena Mungu, yeye hajachoka, bado anakusikia. Wakati wa Mungu sio wakati wa binadamu.